Yep, ni The Fame pekee, show kali la wajanja, zile stori kali za macelebrity ndani na nje ya Tanzania. Tunakuletea masuperstar wanao make headline kwenye media na social network. Hello, tukutane kwenye The Fame.
Another Blessed Wednesday right here, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, ikiwa ni siku ya 320 tu kuweza kumaliza mwaka 2019, na ikiwa tumesaliwa na siku 45 tu tuweze kumaliza mwaka 2019. Hii ni The Fame kutoka ndani ya Likeshyn Media. Usahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe Likeshyn Media. Pia it's your boy Soka the Blessed Kid hapa, akili zenye akili, yatima mwenye mamichongo yake, sometimes nakuaga najua mpaka naboa. Hii ni The Fame. Leo nitakuwepo namzungumzia dada mmoja mjasiriamali ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So kaa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Fame, tutajifunza mengi sana kutoka kwake na kusii usitoke mbali ya TV yako, utakuwa umetisha sana.
Yep, ni The Fame pekee, show kali la wajanja, zile stori kali za macelebrity ndani na nje ya Tanzania. Tunakuletea
I told you that nitakuwepo na moja kati ya wajasiriamali ambao wanafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Dodoma. Hapa namzungumzia AFRJUGO. Unajua AFRJUGO ni nini? So nitakuwepo na dada Nei au unaweza kumuita Mama Young and Klopp. So kaa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa interview hii. Sister, mambo?
Safi, mambo mzima za kwako?
Poa mzima? Ah, nzuri sana.
Karibu.
Ah, asante. Sema hongera kwa hichi nachokiona.
Asante, asante sana.
By the way, tukianza na interview yetu pia, what is AFRJUGO?
AFRJUGO maana yake kwanza ni Afri, inamaanisha ina stand for Africa. Alafu Jugo ni Spanish ya juice. Kwa hiyo ni kama juice ya Kiafrika.
Unatengeneza aina ngapi za juice?
Kwa sasa hadi sasa natengeneza kama aina 7 za juice. Na juice ya chungwa tupu, hiyo haina sukari kwa wale watu wa no sugar wala maji. Na karoti haina sukari wala maji, ni karoti yenyewe. Na ukwaju, na embe, na parachichi, na yani na juice nyingi kusema ukweli.
So are you in this uko peke yako au kuna mtu nyuma yako?
Hapa ni mume wangu ndo nimekaa kaona anifungulie sehemu, manake kuwa wote waajiriwa inakuwa, kwa hiyo tukaona mmoja awe ameajiriwa mwingine ajiajiri, kwa hiyo kunakuwa kuna backup.
Na hapo nimefurahi pia kulijua. Sehemu ambayo biashara yako inafanyika ni kitovu kikubwa sana cha biashara Dodoma. Je, ilikuwaje mpaka ukapata eneo hili? Labda au kupata njia ngumu kutokea kitu chochote kigumu, labda ugumu jinsi ya kupata ile eneo location, kwa sababu mtu yoyote ambaye mgeni akiwa anatoka mikoa yote lazima afikie wapi? Akisikia Dodoma lazima afike Nyerere Square. Kwa hiyo ilikuwaje?
Kwa kweli kwa mfano hili container tumekaa nalo nyumbani for almost mwaka mmoja, kwa sababu lilikuwa limekamilika, hatujapata eneo, yani hatupati. Unaenda nyumbani kwa mtu unamwomba uweke nje, anakuwa na bei kubwa sana. Mwingine anakuambia uweke nyuma ya nyumba, ambao yani biashara haiwezi kafanyika nyuma. Unaenda sehemu mnaambiwa hapa tunapata taka tu renovate. Kwa hiyo tumekaa nayo kama mwaka. Baada ya hapo tuli magazeti, tukaona gazeti wametangaza tenda, tunamshukuru Mungu na sisi tuka apply tenda kama wazabuni, tuka apply na sisi, Mungu akasaidia tukapata.
Kwa hiyo ilikuwa sio kazi ngumu sana kama nilivyokuwa nafikiria, au kwa sababu ilitolewa tenda ukafuata process zake then ikawa rahisi?
Ni ngumu sana. Yani ni ngumu sana kwa sababu tumeanza kutafuta kwa watu tukakosa. Yani tumekaa nalo mwaka mzima. Yani ni sawa wewe unajua hii ingeniingizia hela lakini lipo nyumbani.
So at that time ukudisappoint au kuona kama vile lose hope, ukawa hauna faith vitu kama hivyo, au ulibaki tu strong ukajipa moyo kwamba unaweza ukasucceed?
Kusema kweli katika hali ya kibinadamu lazima ukate tamaa. Yani lazima. Yani lazima useme inakuwaje, naweka wapi? Lazima uumie, ukate tamaa. Lazima, yani katika kibinadamu haiwezekani yani maanake unakaa usiku unasema itakuwaje kesho, litakaa wapi? Lakini ndo mambo ya Mungu haya yanapoingilia unapata, ndio hivyo tupo hapo tukafanikiwa kupata. Maanake kukata tamaa kupo, lakini haimaanishi unakata tamaa ndo hauamki tena. Unakata tamaa lakini ukiamka kesho asubuhi unanyanyuka, unaendelea kutafuta tena. Ndio hadi tukapata.
So je, wana Dodoma wana respect unachokifanya?
Yeah, sana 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 nawashukuru sana sana kwa sababu Unajua kutengeneza juice ni jambo moja, watu kununua ni jambo lingine, kwa sababu si sehemu pekee inayouza juice. Kwa hiyo mtu akija kwako inamaanisha kaheshimu unachokifanya, ndio maana kaja kukuungisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu watu wana uitikio positive.
Na kwa mtoto wa kike kusimama katika biashara kubwa kama hii kama peke yako, je, kuna vikwazo gani ambavyo unavipata?
Vikwazo wateja, si unajua wateja lazima kuwepo na wakorofi. Lakini nadhani mteja anakujaribu kama angalie wewe utarespondije. Ukimwendea kiasira, ukimwendea kawaida, wengi wateja yani ni waelewa. Kwa hiyo yani haina ugumu huo. Haina yani kusema kisa wa kike tu ananifanyia hivi, hapana. Wateja tena ukiwaendea vizuri, yani hawana shida, namshukuru Mungu kwa hilo.
Lakini kuna watu ambao kwenye business siku zote lazima wanakupoga, wanakudisappoint, ambao mara nyingi inakuwa kama ni changamoto. Je, na hizo unakutana nazo kwenye biashara yako?
Sijakuelewa.
Wanakuwa yani appreciate kile unachokifanya, japokuwa wanaona kwamba unafanya kitu fulani na unatimiza malengo yako na kufika kwenye dreams fulani, lakini bado mtu anakuwa kama ana create down. Bado hujakutana na kitu kama hicho?
Wapo wengi sana, wengi sana. Nakwambia uwe kama mtu fulani, yani wanataja. Si, yani mtu fulani unakuta manake siku hazifanani. Kuna siku unaweza mkawa mmetengeneza juisi zenu, labda imetokea tenda, kwa sababu tunamshukuru Mungu tunapata tenda vikao vya maofisini. Sasa vikao vinatokea ile ghafla, unapata tenda unapeleka ofisini, labda juice nakuja mtu ananunua juice zote. Kwa hiyo ile process ya kwanza hadi kutengeneza hadi kukamilisha, mtu anakuja unaambia juice zimeisha, anaambia nyie mnafanya au mnajaribu, tengenezeni nyingi, lakini nyuma yake hajui kwamba mlitengeneza nyingi, lakini imekuja tenda ambao sasa sisi kwetu ni tunamshukuru Mungu kwa sababu vitu vimenunuliwa kwa pamoja, ndo tunaanza kutengeneza. Unaambia imeisha, subiri kidogo. Nyie mnafanya au mnafanyaje? Kwa hiyo zipo, lakini tunaelewa nini wateja. Kwa hiyo huna cha kumfanya.
Kwa sababu biashara yako umekuwa umebase sana kwenye mitandao ya kijamii, is it kweli kwamba Instagram ina play part yake kubwa katika AfriJugo?
Kiasi chake si sana kwa sasa, kwa sababu ndo kwanza ukifungua ofisi ndo inayofungulia account. Kwa hiyo bado hata kwa sababu sisi tuna miezi miwili tu hapa. Tuna miezi miwili, kwa hiyo ndo tumefungulia account, watu wanajua, japokuwa ndio watu wapo wana DM order, wana DM kwamba tunakuja, lakini kwa sababu bado account bado pia na yenyewe ni ndogo.
So umejipanga vipi kupanua wigo wa biashara yako? Yaani sio tuone tu ndani ndani na nje ya mipaka ya Dodoma.
Tuna mipango mingi, kwa sababu kama binadamu lazima uwe na mipango kibao sana sana. Mipango ni mingi, lakini kwanza tuweze kuihudumia Dodoma kama Dodoma. Mimi siwezi nika plani kuihudumia sijui Singida au wapi, akati bado Dodoma yani ndo kwanza nimeanza. Kwa hiyo mipango kama binadamu tunaipanga na tunazidi kumuomba Mungu atujalie tuongeze na kuongeza na kuongeza.
So it's a very good thing. What's about education kidogo, elimu yako imefika wapi? Una elimu gani labda tunaweza tukasema?
Mimi nina bachelor ya public relations na marketing.
Sasa vipi tena kwenye AfroJugo?
Yaani kujiajiri tu, ajira nimewahi kuajiriwa. Nimeajiriwa MultiChoice Tanzania, Dar es Salaam, nikaajiriwa Huawei pia Dar es Salaam. Zote nimeajiriwa mwaka Huawei 2016 hadi 17 ndo nikaja Dodoma. MultiChoice DStv nimeajiriwa 2015. Kwa hiyo ni mipango tu ya Mungu, kwa sababu kila mtu pia anapenda kujiajiri. Kwa hiyo ikifika muda sahihi, muda wa Mungu tunasema unapata ofisi yako. Na mimi namshukuru Mungu, na mimi nikapata ofisi yangu.
Mabinti wengi wanakuwa wa Kitanzania wanakuwa wategemezi sana, na ukiangalia kwa mfano anaweza akawa na elimu nzuri lakini akawa anashindwa njia sahihi ya kupata maarifa, kwa anakuwa amebweteka na kubaki nyumbani huku akidai kwamba maisha magumu. Unamchukuliaje dada ambaye amekaa nyumbani ana elimu yake na vyeti vyake bado anasema maisha magumu?
Kusema kweli mimi namuelewa sana, kwa sababu haso si ndogo. Hata yani uwezi, kila mtu anatamani afanye kitu, lakini mimi naweza nikawa na vyeti vyangu, lakini pia kazi sijapata. Pia mtaji wa kujiajiri sina na sina wa kumuomba. Kwa hiyo mimi kusema ukweli simlaumu kwa namna yoyote, kwa sababu ni kweli mambo ni magumu.
Sana. Kwa hiyo mimi simlaumu kwa sababu naelewa. Mimi naweza nikawa na elimu, nimebahatika kusoma, lakini sina mtaji kwa sababu lazima niwe na mtaji ili niweze kujiajiri. Sina, nimetoka kusoma, sina hela, napata wapi mtaji? Kwa hiyo lazima nipate mtaji kwanza. Labda wale wanaochagua kazi ndo naweza nikawazungumzia. Lakini ambaye mwenye vyeti vyake anasema hamna ajira, namuelewa sana kwa sababu siwezi kumwambia fungua biashara wakati hata mtaji sehemu pa kupata mtaji hana. Kwa hiyo namuelewa huyo. Lakini anayechagua kazi ndo naweza kumzungumzia kwa sababu maisha yamebadilika. Si lazima ulichokisomea ndo ufanyie kazi. Kama una chance ya kufanya, kama una chance ya kuuza nyanya na ukapata hela, uza nyanya. Kwa sababu mimi hapa sasa hivi ni mama ntilie sasa. Kwa hiyo kama una chance ya kuingiza hela kwa kitu chochote halali, maana yake lazima ikiwe halali. Kwa kitu halali, kama unaweza kuuza nyanya, unaweza kuuza viazi, unaweza, yani usione aibu kwa hela yako unayoitafuta, usione aibu kwa kitu chochote.
Una lipi la kumwambia binti wa kike wa Kitanzania?
Yani cha kumwambia binti wa Kitanzania ni tujitahidi kutokuwa wategemezi, kwa sababu hata kwenye maisha, hata ukiwa umeolewa, kusaidizana ni nzuri zaidi. Kwa sababu kuliko huo unaomba hela kila siku, oh, unaomba hela ya nyanya, kitunguu, nguo ya mtoto. Yani hiyo lazima, hata ingekuwa ni mimi ningechoka kwanza. Lakini kama kitunguu kimeisha, naamka mwenyewe naenda kununua kitunguu. Hata story nyingine mtazoweza kuwa mnaongea zinakuwa story za maendeleo, sio story za kuomba omba omba.
Sasa ndo kama inakuja inatokea, imepata chance, umekutana na waziri wa elimu, utamwambia nini?
Kwa waziri wa elimu, natamani watoto wakimaliza kidato cha sita yani wasiende ile jeshini, waende kwenye wanahitaji VETA. Kwa sababu akitoka pale atakuwa na ujuzi fulani. Anaenda anafundishwa kushona cherehani, mwingine anafundishwa carpenter, mwingine anafundishwa kushona viatu. Kwa hiyo hata akimaliza ile elimu yake ile, hajapata kazi, lakini ana ujuzi wa kushona nguo. Kwa hiyo ataenda atajiajiri kwenye hilo. Akitoka huko ana ujuzi wa ku carpenter, ataenda kwenye ucarpenter. Kwa hiyo inakuwa nzuri zaidi.
Most of the women ambao wanakuwa wameolewa kama wewe, inakuwaga ni vigumu sana kupata moral support kutoka kwa mwenza wake. Mara nyingi yani wanawake wengi wanakuwa kwa sababu umeshajiamua unauza juisi, basi endelea na juisi yako, tutaona utafika wapi. Unajua vitu kama hivyo. Je, kwako wewe inakuwaje labda?
Mimi namshukuru Mungu kwanza aliyenifungulia hichi kibanda ni mume wangu. Kwa hiyo namshukuru sana kwa nafasi yake. Sana sana sana. Sana. Yaani mimi kwangu kwanza sina hiyo changamoto aina hiyo. Kwa sababu sisi tumekutana Mchaga na Mpare, yaani sisi tunatafuta hela haswa. Kwa hiyo hata ambaye amekutana na mume wake huyo asikasirike, kwa sababu ndo ubavu wake sasa huo. Inabidi kila siku amueleweshe taratibu, japokuwa wanaume ni wagumu kuelewa, lakini taratibu taratibu with time mtu anakuwa anaelewa. Si rahisi, lakini pia ni vyema mtu usipokata tamaa. Sawa, akikwambia leo mtagombana, utaacha siku mbili, utarudi tena, yani hivyo mwisho wa siku atakuelewa tu. Maanake akiona akipata hela huyu aniombe hela sukari, kwa hiyo lazima kuachie. Lakini sio wewe tena una hela yako tena na hela sukari, yani upo vile vile kama hauna. Unabidi uwe una support kitu nyumbani fulani, hata kama sio kwa ukubwa, yani hata kama hata chumvi ya 100. Kuna watu wengine hawataki hela zao zitumie katika namna moja au nyingine, lakini ukisupport anajua akienda huyu chumvi ananunua, basi hawezi kukunyima.
Swali langu la mwisho la kizushi, naomba unitajie nchi, jina la nchi ambao mji mkuu wake ni jina la mtu.
Na lunch hapo. Mimi sijui bana. Mimi sijasoma geography kwanza.
Au sio? Nchi inaitwa Palestina na mji mkuu unaitwa Jordan.
Hata Hata Chad.
Asante sana Sister Mary.
Aya, karibu.
E bwana, utakuwa umetisha wewe shabiki wetu namba moja ambaye una like, una comment na pia una subscribe Likeshyn Media. Shout out za dhati ziende kwa AFRJUGO. Ukitaka majuisi ya kizazi sana pia na chakula quality utapata hapa. Hawa wanapatikana maeneo ya Nyerere Square pia. Shout out ziende kwa Sister Mary ambaye aliweza kufanya interview nasi na kutupa madini kibao kutoka kwa AFRJUGO. So kaa tayari na mimi na tutane wiki ijayo katika muda na wakati kama huu kwenye The Fame. It's your boy Socrates the Blessed Kid, lakini Instagram napatikana The Blessed Kid. Utakuwa umetisha sana. Shout out ziende kwa Edu Mnyama ambaye kakaa behind the camera, pia Chidani Chan Boy, pia na wanangu wote ambao walifanikisha kitu hichi kwenda pamoja. Shout out sana kwa wanangu wa Chang'ombe, Chadulu, Mji Mpya, Njedengwa, Makole, Iringa Road, Uzuguni zinatosha. Shout outs nyingi sana.
Hold up. Yep, ni The Fame pekee, show kali la wajanja, zile stori kali za macelebrity ndani na nje ya Tanzania. Tunakuletea masuperstar wanao make headline kwenye media na social network. Hold up. Tukutane kwenye The Fame.